Habari za asubuhi Harriet.
Salama.
Umeamkaje?
Salama kabisa. Mambo vipi?
Mambo mazuri kabisa. Nafikiri leo baridi safi. Mtazamaji, ni Julai 7, 2020. Tunakualika katika kipindi hiki cha mjadala magazetini. Ninaitwa Francis Godwin.
Naitwa Harriet Mola na leo ni sikukuu ya wakulima Sabasaba.
Sikukuu yetu leo.
Wewe ni mkulima?
Mimi mkulima wewe. Kwa ulimi kabisa.
Mimi mvunaji.
Basi ya mvunaji itakuja nane nane. Mtazamaji, katika mjadala wa magazeti asubuhi hii ya leo, tunaanza na gazeti la Jiji ambapo habari kubwa katika gazeti hili la Jiji ni 32 mbaroni, wizi wa bilioni 2.82 za NMB. JPM aagiza vigogo watatu kuchukuliwa hatua. Ni waponzwa na operesheni ya ukamataji bangi, awaapisha wateule kuwapa maagizo mazito, awataka wazingatie viapo kushughulikia kero. Hili ni gazeti la Jiji, gazeti la Jiji ambalo habari kubwa ni hiyo, lakini pia habari nyingine ni hii inayosema IGP Sirro awapa mtihani ma OCD. Ni habari ambayo ipo katika gazeti la Jiji. Jamvi la habari, Harriet
Tukiangazia macho katika jamvi la habari, gazeti lako la kila siku asubuhi ya leo, kawateteeni wanaonewa. Hii ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongea siku ya jana. Kawateteeni wanaonewa, awaagiza wateule wake wamechoka kusikia kina mama wanalalamikia kunyimwa haki zao. Viongozi wa ulinzi na usalama pia wasifiwa kwa utendaji wao mzuri wa kazi. Na kamishna Kaji na DCAI akabidhiwa rungu rasmi kazi aliyokuwa akiitumikia kama kaimu jane madawa kulevya. Waziri mkuu azindua bandari ya Kabwe. Sasa meli kubwa yenye urefu wa hadi mita 75 zinaweza kutia nanga pale na kurahisisha biashara baina ya Tanzania na DRC kule Congo Kinshasa. Kona TAKUKURU hapa iko katika upande wa gazeti la Jamvi la Habari. Walimu washikiliwa na TAKUKURU kwa kuuza majina ya wanafunzi wale ambao wanafaulu, alafu kidogo inakuwa tatizo kwenda sekondari.
anauza majina.
Mtu anatumia jina la mtu mwingine.
Huo mradi mzuri huo. Mradi wa kuuza majina.
Anakuwa anatumia jina la mtu mwingine. Huo ni ukurasa wa mbele kabisa wa Jamvi la Habari na gazeti la Jiji ambao tumepitia magazeti mawili ya kwanza.
Gazeti na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari kubwa, TAKUKURU ya wanasa walimu watatu wakidaiwa kuuza namba za mitihani, na ni habari ambayo Janet Harriet pia amekwenda kusomea. Janet amekujaje hapa?
Nikuuliza mtokea wapi hapa? Haya bwana.
Mambo ya asubuhi haya. Lakini habari nyingine ni inasema JPM awaonya tena wateule wake wanaousaka ubunge, asisitiza hata akatazi mtu anayetaka ruksa kuandika barua aende, lakini muhimu kuridhika na nafasi walizonazo. Wale
Madedi, madisi, madasi wote.
mimi mwenyewe siendi tena kugombea,
Umeridhika na nafasi yako.
kwa sababu unaweza ukaenda ukakuta hapa amekaa mtu mwingine, ameteua mtu mwingine.
Patupu. Unabidi utulie. Haya bwana.
Wewe unaenda kugombea,
Ndio naweka mambo sawa, naweza nikatiania kesho.
unaweza ukaenda afu nafasi yako ikachukuliwa.
Naweza nikatiania kesho.
Kwa hivyo unaona liwalo na liwe.
Yeah, leo nalia.
Lakini pia habari nyingine ni wasiolipa viwanja sasa kikangoni, Lukuvi atoa maagizo mazito. Lakini habari nyingine ni inasema 32 mbaroni kwa tuhuma za wizi wa bilioni 2 za benki. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Kwa upande wa gazeti, kwa upande wa michezo, Harriet, kwamba michezo kwa siku ya leo tutacheki, tutaangazia tu gazeti moja la tosha. Kwa upande wa michezo tutakwenda kuangazia gazeti moja tu, Majira.
Michezo na burudani.
Gazeti la Majira, Harriet.
Ukurasa wa nyuma michezo na burudani, Majira 7 aanika mkakati wa kumaliza Namungo Yanga Kapombe hadi msimu ujao. Lakini TFF Waisaidia fedha ZFF. Hii ni TFF huku Tanzania bara, yaisaidia kule visiwani. Niyonzima fit kuwavaa Kagera, Morris ndani. Ni michezo. Kwa Morris ameingia ndani Yanga. Kiburi kimekwisha.
Morris. Yanga ndio kila kitu. Ingekuwa Simba wangezinguana. Lakini Yanga ndio matajiri wa mjini.
Haya bwana. Haya bwana. Ni michezo na itimishana majira asubuhi ya leo mtazamaji.
Kumbuka mtazamaji, magazeti haya ukiingia mtandao www.matukiodaima media.co.tz utapata magazeti haya, ama pakua application ya Matukio Daima, Matukio Daima TV, hapo utapata magazeti kwa wakati. Lakini zaidi jiunge na channel ya Matukio Daima TV, utapata kuweza kupata habari kwa wakati. Sisi tunasema habari wakati wote.
Uweze kuhabarishwa na kuhabarika na kuburudika pia.
Yeah, twende tumtafute kwenye
Namba unayopiga.
mjadala tuweze kumtafuta mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwamba tulitaka kuweza kufahamu. Tumeona jana kule Arumeru ambako viongozi wake wameshindwa kuweza kudhibiti madawa ya kulevya mpaka viongozi wametoka taifa kuja kudhibiti. Nitaka kuweza kufahamu wewe kama mkuu wa wilaya huko Longido, hali ya madawa ya kulevya na mapambano dhidi ya uhalifu ikoje?
Hali ya mapambano ni kwamba hizi wilaya zinaingiliana. Wilaya zote, kuna wilaya kama 4 5 hivi zinaingiliana, kwa maana wilaya ya Meru na wilaya ya Siha, wilaya ya Hai, wilaya ya Rombo. Sasa hizi wilaya kwa sababu zimo mpakani, na maana yake ni kwamba haya madawa ya kulevya ambayo yanalimwa hasa huko porini kupitia kwenye maeneo ya mlima Kilimanjaro, kuna watu ambao wanalima kwa kificho na wanafanya biashara ya kuuza. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni swala ambalo lipo kwa muda mrefu na operation zinakuwepo, operation maalum, operation za kushtukiza, na lakini pia na ukaguzi wa kawaida. Na sisi kama wilaya ya Longido ambao tuko mpakani, pia tunafanya kazi hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba tunakamata. Unajua, kwa mfano mirungi upande wa Kenya, mirungi kule imeruhusiwa. Kwa maana hiyo utakuta kwamba mirungi ni mingi sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya wananchi ambao wanaichukua mirungi kutoka Kenya wanakuja nayo Tanzania, lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao wanachukua bangi wanapeleka Kenya. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo na tunaendelea kupambana nalo kila siku.
Na labda wewe na kamati ya ulinzi na usalama kwamba mna kawaida ya kuweza kupita kwenye mashamba kukagua kagua bangi na nini?
Hizo operation zipo, huwa zinafanyika, na niseme tu kwamba ni zoezi gumu kwa sababu huwezi kujua wapi wamelima na ni sehemu gani na wakati gani. Hilo ndio zoezi ambalo linakuwa gumu, na ukitaka kujua ni kwamba mlima Kilimanjaro umezungukwa na msitu mkubwa sana. Kwa maana hiyo wao huwa wanalima humo porini, sehemu ya msitu. Kwa hiyo ni vigumu sana kujua hasa ni wapi, na mlima Kilimanjaro ni mkubwa sana, yaani ni kilomita nyingi mpaka uweze kuweza kutambua. Alafu ni kuna mwingiliano kama nilivyosema, na kuna maeneo ambayo hayafikiki, yani usafiri wa kawaida huwezi kufika, kwa maana ya kwamba wanaenda huko kwa miguu, wanalima. Kwa hiyo yani ni eneo kubwa sana na linahitaji ushirikiano mkubwa sana wa wilaya zote hizo nilizozitaja.
Mheshimiwa, vipi mapambano pia ya matumizi ya bangi kwa wananchi wa kawaida? Tumeongelea katika swala zima la ulimaji, lakini kuna wale watu ambao wanavuta mmoja moja, kuna wale ambao wanasambaza pia ambao wanajulikana kama pusha. Je, swala hili la polisi kukamata maeneo kama hayo likoje kwa sasa katika wilaya yako?
Yani operation hizo kama ninavyosema kwamba zinafanyika, na niseme kwamba ulimaji wa bangi ni biashara, na kweli kuna watu ambao wanatumia, kuna nyakati wanatumia. Sasa ni vigumu, unajua mtu kumkuta, mara nyingi unaweza kumkuta tayari ameshavuta, kwa sababu bangi hairuhusiwi na kinyume cha sheria. Maanake ni kwamba mtu atavuta mahali ambapo anajua hakuna mtu anayemuona. Kwa hiyo mara nyingi unakutana na mtu ambaye tayari ameshavuta.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba tu elimu inatakiwa kutolewa zaidi ili watu waweze kujua madhara ya bangi, ili waweze kuepuka katika kutumia hiyo bangi. Lakini bado operation zinafanyika na watu wanakamatwa, wale ambao wanakutwa wanavuta au wanavuna au wamekuwa nayo wakipeleka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kuna watu ambao kazi yao ni biashara hiyo, na bahati mbaya sasa hivi kuna bodaboda wengi sana wanafanya biashara hiyo na wanapita kila maeneo, na ni ngumu sana. Unajua bodaboda inapita vichochoroni,
Ndio.
ambapo inakuwa ni vigumu sana kwa askari kanzu kumkuta au kumtambua. Kwa hiyo unakuta wanatumia bodaboda katika kusafirisha hiyo bangi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Tukiachana na swala zima la bangi, mheshimiwa, ni kurudisha katika swala zima la ukatili. Tunajua wilaya ya Longido ni wilaya ambayo inaongoza kwenye masuala ya ukatili hapo mkoani Arusha. Na tukiongelea ukatili tunaongelea masuala mazima pia ya ndoa za utotoni, mimba za utotoni na masuala mengine kama hayo. Je, shule zimefunguliwa, wangapi wameshindwa kwenda shule kutokana na masuala ya mimba na kuozeshwa pia?
Mpaka sasa hivi bado tunaendelea na zoezi la kutambua watoto ambao wameathirika na mimba za utotoni au kupata wameolewa kwa lazima, kwa sababu huwezi kujua kwamba yupi kwa sababu gani hajafika na sababu ni zipi.
Ndio.
Kwa hiyo bado tunaendelea na hilo zoezi, lakini kama nilivyowahi kusema huko nyuma, wilaya za kifugaji ni wilaya ngumu kidogo, hasa ukizingatia mtoto wa kike huwa anaozeshwa mapema na anachumbiwa.
Ndio.
Yaani mtoto wa kike huwa anabukiwa akiwa mama akiwa mjamzito. Yaani mama akishakuwa mjamzito anaambiwa kwamba kama atakuwa mtoto wa kike basi huyo ni mke wangu. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo na tunaendelea kupambana nalo mpaka sasa hivi.
Na tukihitimisha kwenye ukatili wa huo mheshimiwa, je, masuala ya vipigo pia tunatambua wilaya za kifugaji kuna vipigo vingi kwa wanawake. Kwa sasa swala hili limepungua na ujumlisha na takwimu pia kwa ujumla masuala ya ukatili yamepungua
Kwa ujumla masuala ya ukatili kwa mwanamke yamepungua, ikiwemo hiyo kupigwa, kwa sababu ya vyombo vya usalama pamoja na idara ambazo zinahusika na mambo ya maendeleo ya wanawake, kwa maana ya kwamba kutoa elimu kwa wanaume, kuwaelimisha kwamba kufanya hivyo ni kosa, kwa sababu kwa kweli wanawake huwa wanapigwa mpaka wakati mwingine kupata ulemavu, wakati mwingine kuuawa. Kwa hiyo masuala haya yapo, lakini kwa sasa ni kidogo sana, kwa sababu serikali imeendelea kutoa elimu, imeendelea kukamata na kutoa adhabu pale inapobidi au inapoonekana kwamba kuna mtu amefanya kitendo hicho na akapatikana na hatia.
Mheshimiwa, hivi umekwisha andika barua kwa katibu mkuu?
Barua
Rais jana si amesema kwamba ruksa kuandika barua naye akapitisha.
kama Watanzania.
hapana, mimi sijaandika barua yoyote.
Sasa hauendi kugombea?
Hapana,
Ha?
hapana, sina kugombea, sina jimbo kwa sasa.
Kwa nini mheshimiwa, wakati uchaguzi umekaribia na muda wa kutangaza nia ndio huu?
Na mimi nilikuwa nakutarajia kwamba wewe ningekuona kwenye listi, kwa sababu sasa hivi umekuwa maarufu sana hapo Iringa. Kwa hiyo nilikuwa natarajia kwamba watu wengi watakuwa wamekuachia nafasi hiyo, Godwin Francis, kwamba sasa ndio nafasi yako.
Sasa
Na mimi nafikiri sasa ingekuwa ni wakati mzuri sana pale ambapo naona watu ni wachache na wewe unayo nafasi kubwa sana ya kushinda hapo.
Sasa unaweza ukaandika barua kwamba naenda huko afu ukafika nafasi hapa matokeo daima pia amepewa mtu mwingine.
Inawezekana.
Eh?
Inawezekana. Uwezekano upo bwana.
Nafasi kuachiana, kubali matokeo
Msikia mheshimiwa kwamba barua ukiomba kwamba wakati wote anakuruhusu tu, lakini kwamba ujue nafasi yako anakalia mtu mwingine.
na ukubali matokeo.
Ndio iko hivyo, kwa sababu anayefanya uteuzi ni yeye na atengua ni yeye. Kwa hiyo nafasi hiyo na anayo haki hiyo.
Kwa hivyo umeamua kuridhika na nafasi hiyo, kuwatumikia wananchi kwa nafasi hiyo ulionayo ya kuwa wilaya
Ya, kwa sasa hivi mimi nimeridhika na nawatumikia wananchi kwa nafasi niliyonayo.
na hutaki kuandika barua.
Hapana.
Mheshimiwa Frank Mwaisumbe, sisi tukushukuru sana, tumekuamsha asubuhi, lakini tukushukuru kwa ushirikiano, lakini pia hongera sana kwa kazi ambazo umekuwa ukizifanya.
Asante sana. Nashukuru.
Tumekuwa tukiona Longido ikizidi kubadilika na Longido sasa hivi inakwenda mchaka mchaka. Nafikiri kwamba hata Masai sasa hivi nakumbuka ile Ruaha Marathon.
Ndio.
Nafikiri sasa hivi utawapigisha Masai Ruaha Marathon huko.
Karibuni, huwa tunafanya hizo mbio, karibuni sana. Siku nyingine mje mfanye kipindi live huko Longido.
Asante sana, tutaenda.
Asante, tutaenda. Harriet anasema lazima aje huko.
Karibuni bwana, mje kula nyama huko.
Sasa shida yetu moja kwamba Harriet na weupe huu na Masai unasema kwamba wanafanya booking mtoto akiwa tumboni.
Asante.
Sasa akija huyo
Nitakuwa mke mdogo, hamna tatizo.
Hamna shida, kwa sababu wale si wanatoa mahari ng'ombe nyingi sana.
Ng'ombe 300. Sio kesi.
kwa hivyo aje wamtolee nani posa huko huko.
Hata mwenyewe utafaidika sana, kwa sababu wewe si utakuwa kama ndio ambao ndio uliomleta, kwa hiyo hautakosa chochote.
Baba wala twende kesho.
Mheshimiwa, asante sana, tukutakie na asubuhi njema.
Haya, nashukuru sana, siku njema, nashukuru sana.
Asante.
Aise tuondoke kesho.
Kwa kweli. Kwanza unajua raha ya Longido, yani Arusha ni nyama. Kwanza ni nyama.
Yani kwamba usiwae kule, yani kwamba kule ukifika Longido kwamba wanafanya booking kwa yule ambaye yupo ndani tumboni.
Tumboni. Ni Wamasai wote kwa tumboni.
Sasa yupo.
Tumboni hayupo, lakini mimi pia naweza kufanya buki kwa mke mdogo.
Sasa huwezi unaweza kuta ukanikosesha. Hataki Masai wale kule nani kule utamaduni wa kule hawataki, yani ukienda wewe mzima mzima.
Wanao hata mtu mzima.
Eh?
Wanao hata mtu mzima.
Wewe ushawahi kwenda kuolewa kule?
Nimeishi kule. Tena wanaiba, mwanamke mweupe anaibiwa.
Eh. Kweli?
Wanapita naye makorianga.
Mweupe kama mimi.
Ya, wanapita naye tu. Wanapita tena ghafla tu kuna mwenza kwa muone mkimbia naye, wanakuja kikundi wanambeba.
Kwa hivyo twende Longido.
Twende Longido.
Sasa wewe vipi? Ushaandika barua?
Ya uteuzi.
Ushaandika barua?
Bado.
Kwa nini?
Naangalia upepo, naangalia upepo ila naweza nikaandika. Unajua unaogopa kupoteza kote, kwa hiyo unacheza kwanza na nyakati, naangalia upepo kama utaruhusu naandika. Ukigoma natulia.
Mimi naandika barua.
Nitakaimu nafasi yako kwa muda.
Eh? Mambo ya ukaimu tena. Mtazamaji, kumbuka tulikuwa mjadala magazetini na tulipanga kwamba asubuhi hii ambaye alikuwa kwenye ratiba alikuwa nani?
Ni Kenan Kihongosi, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini.
Ila simu toka saa 11 inatumika.
Yeah, busy leo ana ziara. Toka saa 1 kamili ameanza ziara, anaanza ziara saa 1 kamili asubuhi.
Atakuwa ana nani? Lakini tumshukuru sana mkuu wa wilaya ya Longido
Bwana Frank Mwaisumbe.
Bwana Frank Mwaisumbe kwamba ameweza kutoa ushirikiano. Lakini kabla ya kumaliza, naona kwamba kuna Kenan Kihongosi hapa.
Mtazamaji, mimi naitwa Harriet Rebman Mola, asante kwa kuendelea kufuatilia Matukio Daima TV.
Mimi naitwa Francis Godwin na tayari kabisa kwa kuandika barua. Nipo mtazamaji, tunapigiwa simu, napigiwa simu hapa na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa, habari za asubuhi.
Salama, habari?
Salama kabisa Mheshimiwa Kenan Kihongosi.
Mnaendeleaje?
Safi kabisa, habari za Arusha?
Arusha ni njema, sijui huko mnaendeleaje?
Mheshimiwa, tunaendelea vizuri. Simu yako tulikuwa tunahitimisha kipindi, imekuwa surprise kama Magufuli. Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Pole pole pole.
Tunakushukuru sana
Niambie.
mheshimiwa.
Naam,
Nipo na Harriet
Mola.
Mola na nakusalimia sana, lakini kubwa zaidi kwamba ana swali anataka kuweza kukuuliza asubuhi hii.
ndio. Mm,
Karibu.
Asante.
sawa.
Habari za asubuhi, na swali langu moja kwa moja ni kuhusiana na swala zima la tumeona unaanza ziara yako siku ya leo na uteuzi wako umetoka sio muda mrefu.
Kesho.
Ni kesho? Tunajua leo.
Mm.
Ziara yako inaanza siku ya kesho na uteuzi wako ulikuja muda sio ambao una siku nyingi sana Arusha. Hebu tupe mapokezi yako na changamoto ambazo umekumbana nazo Arusha kama mkuu wa wilaya.
Changamoto actually ni kama hakuna kubwa.
Ndio.
Jambo kubwa, tumejipanga kufanya kazi ambayo tumetumwa na rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwatumikia Watanzania wa Arusha. Ndio maana unakuta tunaanza ziara, tunaanza mambo mengi, lengo ikiwa ni kuhakikisha matarajio na matamanio ya kiongozi wetu yanaenda.
Ziara inakwenda kuanza kesho, na kwenye ziara yako ni jambo gani ambalo unataka kuhakikisha kwamba kwenye wilaya ya Arusha unaanza nalo litakuwa la kihistoria na utakumbuka pia kulifanyia kazi?
Jambo kubwa ni kutatua kero za wananchi, kwa sababu tutakuwa na ziara ya mwendelezo. Tutaanza kesho ziara mpaka tarehe 23, kutakuwa na ziara tatu mfululizo
Ndio.
ambazo zitalenga kutatua kero za wananchi, kuangalia fursa za kiuchumi kwa wananchi wetu, lakini kwenda kukagua miradi ya maendeleo ambayo tutaanza nayo kesho kwa muda wa wiki moja. Kwa mengine yatazidi kufuata mbele, lakini ni kuifanya Arusha izidi kuwa imara.
Wanairinga wanakusikiliza Kenan Kihongosi kwamba na walikuwa wanategemea kwamba katika wakati huu kwamba labda nao ungekuwa miongoni mwa watu ambao wanatia nia. Sasa wanaona kimya kidogo. Kulikoni? Umeshaandika barua mheshimiwa?
Sasa hivi nimepewa jukumu lingine na Mheshimiwa Rais anasema kama mtu anataka ubunge anatoa ruksa. Sasa mimi sitaki kupewa ruksa bwana. Mimi nimeshatoa kipande changu, inabidi nikitumikie kwa uaminifu. Kazi aliyonipa Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli niifanye vyema. Basi sina tamaa ya kwamba lazima niwe mbunge, utumishi ni sehemu yoyote, lakini basi ndo maisha yanakwenda hivyo.
Labda unawaambia nini wenzako ambao wamekwisha andika barua na ambao wanaendelea kutia nia?
Mimi nawatakia kila la heri. Mheshimiwa Rais kama alivyosema jana atawapa ruksa, naamini atawapa ruksa.
Na
Kwa mimi nawatakia ruksa njema. Ushauri wangu ninawatakia kila lenye heri.
wewe mwenyewe upendi kupewa ruksa.
Hapana, nitakupewa ruksa bwana. Mimi ruksa sihitaji bwana. Kwa nini nipewe ruksa bwana?
Nikikurudisha Arusha mheshimiwa, katika swala zima la utekelezaji, Arusha ina tofauti sana na Iringa kutokana na swala zima la jimbo ambalo upo ama wilaya ambayo upo imeshikwa na Chadema, na Iringa mjini ilikuwa hivyo hivyo. Katika swala zima la utendaji wa kazi na yale mabishano pale Arusha, kwako imekuwaje toka umeingia katika upande wa wilaya hiyo?
Kawaida tu, yaani sielewi, ila ni kawaida. Muda ukifika basi mambo yatakwenda yenyewe tu.
Hivi lakini Mheshimiwa Kenani, ninavyokufahamu kwamba umetembea nchi nzima kwenye mbio za Mwenge na kwamba wewe hujifunzi kuongea jukwaani kwa sababu tayari ulikuwa unatiririka tu kwenye Mwenge, unawajibisha, unaonyesha ubora wa miradi. Unafikiri kwamba wewe kuna kitu cha kuwaoneaonea aibu wananchi katika kumtumikia rais hapo Arusha?
Sijawahi kuwa na aibu na siwezi kuwa na aibu kutembea kifua mbele kuelezea mazuri ya serikali yaliyofanyika, maana ni mengi, na upaswi kiongozi kuwa na aibu bwana. Unamwonea aibu nani? Wewe unaenda kufanya kazi, ukikuta kero unapita nayo, ukikuta hili unakwenda nalo sambamba, hamna aibu hapa. Hapa ni kazi tu mkuu. Ndio maana slogan yangu mimi nasema mimi ni mtumishi wa wote, ndio hashtag yangu. Tena ni kiongozi mtumishi wa wote, kwa hiyo siwezi kuonea aibu watumishi wangu au wale ninaowatumikia.
Tuliona Arusha kwamba Lema alikuwa analetaleta, yani kwamba ilikuwa kila siku Lema Lema Lema, lakini toka umeenda huko tunaona kwamba Lema ametulia kidogo. Vipi, hamna vurugu vurugu huko?
Arusha iko shwari, hamna vurugu na hamna mtu anaweza kuleta vurugu bwana. Nchi yetu ni amani, upendo na utulivu.
Okay.
Kenani, tunaendelea kuhitimisha.
Iko shwari.
Okay, tukiendelea kuhitimisha Kenani, Wanairinga walikuwa wanauliza uliondoka na mchakato ule wa kadi za michango, mchakato ule unaendelea mheshimiwa, tuhudhurie?
Upo Arusha tarehe 1, upo tarehe 1 ya 8.
Tarehe 1 mwezi wa 9 wa 10 wa 8 kama ulivyokuwepo.
Sasa mwenyewe wewe eti swali la ndoa kwake wewe kuhusu nini? Unafikiri kwamba kuite wewe?
Michakato tujaiona bwana.
Unataka la kuoa wewe au unataka kwenda Arusha?
Ikiwezekana.
Michakato iko kimya kimya.
Yes, kama mheshimiwa ikiwezekana.
Mheshimiwa bwana huyu ili ameuliza tu alikuwa kwenye ratiba hivi. Mheshimiwa, asubuhi njema.
Asubuhi njema bwana.
Haya. No, yani hadi ndoa.
Sasa kwani unataka kutuhudhurie ndoa mheshimiwa? Twende Matukio Daima live.
Yaani umeipania
Matukio Daima live ya lazima ihudhurie.
ama wifi. Mtazamaji, tulikuwa tukihitimisha, lakini bahati nzuri kwamba mheshimiwa ametufanyia surprise leo. Ametuotea, ametupigia simu, yani tumefaidika sana kama vile tunapokea simu.
Kabisa.
Kama tunapokea simu ya mheshimiwa rais.
Ndio.
Kwa sababu naye si rais, mwakilishi wa rais kwa ngazi ya wilaya.
Ndio.
Mtazamaji, mimi naitwa Francis Godwin.
Mimi naitwa Harriet Mola, tukutakie siku njema.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.